Halo? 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 Halo?
Mwalimu Ito. Mwalimu Ito. Naomba nirudi kwenye timu.
Utarudi kama kipa?
Ndio.
Utasumbua tena?
Sitasumbua.
Okay. Ingia uwanjani ujiunge na wenzio. Upendo, Upendo, ndo nini sasa? Eh? Usikate tamaa. Mchezo ndio ulivyo, kuna kushinda na kushindwa.
Mwalimu, tunafungwa kila masaa bana.
Sasa unadhani ukishinda ndo utajifunza zaidi au ukishindwa?
Sijui, sina uhakika.
Unadhani kina Drogba na Beckham hawajawahi kufungwa?
Mara nyingine wanafungwa.
Matokeo yake?
Wamekuwa wachezaji bora.
Mhm.
Nyinyi watoto warembo, sikizeni niwaambieni kitu. Unajua hili swala la soka nyinyi hamliwezi. Waachieni wanaume. Nyinyi visketi vimebana. Na soka inabidi uwe free. Sasa ukitaka kumkimbilia mtu unamkimbilia mtu kimisimisi. Nyinyi inabidi mbaki tu kwenye misikitongoji hii.
Umeshaanza na kelele zako.
Che. Ah, nioneni mimi.
Wewe nini?
Wewe unajua nini?
Nenda tu.
Huko muone.
Bwana kaa shuka la sinema. Mimi ananiuzi.
Upendo, mbona umeniacha shuleni leo? Nilikusubiria tuongozane kurudi nyumbani.
Nilikuwa na haraka zangu.
Ungeniambia tukawahi wote.
Bana, sikukuona afu nilikuwa busy na mambo yangu.
Wewe mbona jana hujatokea tena Baraka rafiki yangu?
Bwana, mimi ulala usingizi ndugu yangu.
Sofia, mambo vipi? Safi sana, nimeona leo vitu vyako uwanjani. Umecheza vizuri sana.
Asante Zeno.
Zeno, acha sifa za kijinga. Si lolote si chochote. Mwanangu cheza mpira unakomaa hadi ukipita nyasi zinakauka.
Wewe nini Baraka wewe? Kwa hiyo unataka uone kina Rihanna pale wanacheza nini ndio ungeona fresh. Acha zako wewe.
Unaweza kumlinganisha na Rihanna?
Nikikomaa wewe na kuhusu nini?
Utakuwa uolewi. Na hata kama mwanamke mkomavu. Wanaume siku hizi wanataka wasichana walio soft. Sio mwanamke mwenye vigimbi. He?
Kwa hiyo unataka nisicheze mpira eti kisa sitaolewa? Kwa taarifa yako ndo nitacheza zaidi. Unajisikia vibaya mimi kusifa na Zeno eh?
Kimpango wako.
Una mambo ya kitoto wewe. Upendo. Upendo.
Neema, Upendo amechukia nini?
Hajapenda alivyomsifia Sofia.
Basi mwambie next time nitamsifia yeye. Sasa mdogo wako anachukia nini?
Mwanzo niliteseka na kujinyima uridhike, kama mume usimame na heshima upate. Pale nilipokuwa sina nilijinyima kimya kimya, kinara uibuke na sifa zote ziwe zako, ila sasa nimebana mlango kwa mambo hayo, vurugu sitaki, moyoni nina amani, nitampata naye nifaa. Angalau sasa nina furaha, hata yale mawazo yamekwisha. Angalau sasa nina furaha, hata yale mawazo yamekwisha. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Simu yako nzuri Neema.
Asante, ina kamera pia.
Unaweza kupata Facebook?
Ndio.
Umeipata?
Unapenda kujua nilipoipata?
Mwaga uhondo shoga.
Shoga. Kanipa mpenzi wangu shoga ni kigogo, nadhani umenielewa. Habari ndio hiyo.
Mwenyewe nayo kwangu.
Eh?
Kweli Pendo?
Ndio hivyo. Jana kanitumia credit ya shilingi 20,000 kwenye simu yangu.
We, shoga nipunguzie basi nipige simu mahali.
Usijali, si unajua zipo nyingi. Alafu wewe jamaa yangu anaendesha Range Rover.
We.
Wera.
Ondokeni bwana.
Kwa nini?
Eti mama mtakatifu anakuja hata senti kwenye simu yake. Tuishie.
Upendo.
Sema du, unajua mwalimu Sala kichaa kweli jamani.
Yule mwalimu hesabu, si ndio?
Ndio huyo huyo, kwani kuna mwingine?
Wewe washikaji, kwani mtikichaa?
Ngoja nikwambie kuna.
Kafanya nini kwani?
Si unajua mimi huwa naenda tuition kila siku jioni nyumbani kwake.
Wewe style lazima itakuwa nzuri eh?
Tulia sasa ikachala.
Hem, nipe
Si ndio akanivalia kanga moko tu mwanangu. Unafikiri nini?
Alivaa nini ndani?
Alivaa nini? Chupi tu afu kanga yenyewe kukuu. Si unajua kukuu? Naona paka ndani.
Ulielewa kwanza somo lenyewe?
Ungekuwa wewe ungeelewa Baraka, sijaelewa kitu. Yaani kila saa napiga jicho tu. Kila saa napiga jicho. Yaani kuanzia leo siendi tena kwa yule mwalimu. Sijui anatakia nini hapa.
Wewe unajua unachotaka. Tulize situmuoneshe uongo.
Anataka nini? Anataka nini?
Muonyeshe. Miuno, miuno, miuno.
Bibi kizee yule nani anataka? Ange kwa mwalimu Ito, angekuwa nishasababisha. Mbona shega? Kwa masiani.
Huyu jamaa ana vituko sana huyu jamaa.
Eh?
Eh. Ah, Baraka.
Acha hizo Zeno.
Acha hizo nini, mtoto kama malaika. Emcheki jina lake tu Waridi.
Waridi.
Ah.
Ana lolote, nasikia na maskendo ile mbaya, nyinyi muoneni vile vile. Ana malaika wote.
Ah.
Kachara, acha hizo bwana. Usimzushie dada watu bwana. Mbona uko cool sana?
Usimind bwana, utani tu.
Mwacheni bwana, sio fresh. Ah.
Ni jamaa wa ajabu kweli yani.
Sio fresh.
Hata Waridi mwanadamu bomba na kina Beyonce watasemaje?
Hana lolote na kuzuga tu.
Kiukweli Walidi ni mtu poa sana. Au kutolea nje, eh?
Sema mjomba.
Tuambie.
Au kutolea nje.
Chambavu.
Ah, wapi? Mimi namzimia sana mdogo wake. Ni mchezaji mzuri sana.
Nani yule?
Hayakuhusu. Mangi, naomba soda tafadhali.
Usiseme yanihusu. Ukiwa kama rafiki yangu na kuonya, acha huo mchezo. Utajiingiza kwenye matatizo.
Matatizo gani?
Kuletwa na wanaume kama hivi.
Nimeshakwambia hayakuhusu. Sidhani kila mtu anajifanya mtakatifu kama wewe.
Haya yote yanatoka wapi?
Tafadhali usifuatilie maisha yangu.
Sofia, ukimaliza kula nataka nikutume kwa kina Upendo.
Kufanya nini?
Ukanichukulie zile hela za kikundi kwa Auntie Salome.
Mtume Walidi, mimi sitaki kuonana na Upendo.
Eh?
Mtume Walidi, mimi sitaki kuonana na Upendo.
Sofia, umekuwa siku hizi eh? Yaani unanipangia. Mimi nakutuma wewe unaniambia ni mtume Waridi. Kuna nini kati yako wewe na Upendo?
Tumegombana.
Mmegombana? Mmegombana kwa ajili ya nini?
Upendo ameshushwa dukani na Range Rover. Mimi nikamwambia asifanye hivyo, atajiingiza kwenye matatizo. Yeye hakutaka kunisikiliza, ndio tukagombana.
Na Range Rover. Sofia, una uhakika na hiki unachoniambia? Nakuuliza mara mbili mbili, una uhakika na unachoniambia? Eh?
Ni kweli. Mama, naomba usimwambie Auntie Salome.
Siwezi kuuficha ukweli gizani. Lazima nimwambie na yeye ajue.
Mama.
Mbona mbio mbio hivyo, kuna nini?
Mwenzangu, kuna jambo limenitisha. Imebidi nije nikwambie na wewe ulijue.
Inaelekea jambo hilo la muhimu sana. Maana yake naona hata unataka kupata ugonjwa wa moyo.
Upendo yupo?
Eh, yupo ndani. Mbona nitisha, kuna nini?
Kuhusu hao mabinti zetu.
Umefanya nini tena?
Ah. Sofia na Upendo wamegombana.
Kisa cha ugomvi nini?
Sofia akamwona mwanao Upendo pale dukani. Anashushwa na gari aina ya Range Rover na mbaba mmoja hivi wa makamo. Wa makamo haswa. Sofia ndo akamuonya kuhusu na tabia hiyo anayoianza. Upendo amekubali, ndo hapo ugomvi ulipozuka.
Upendo! Upendo! Njoo haraka hapa.
Shikamoo Sofia.
Marahaba.
Niambie ni nani amekushusha na Range Rover mchana huu?
Nini Range Rover? Okay.
Hujasikia, hujanielewa. Nani amekushusha?
Shangazi, mimi nimetembea kwa miguu kutoka shule kuja hapa.
We, umegombana nini na Sofia? Mmegombea nini na Sofia?
Sisi tumegombana mambo yetu ya timu ya mpira huko shuleni. Ndio.
Sofia hachezi mpira si wa miguu.
Anacheza mpira na ndo mfungaji mkuu wa timu yetu.
Upendo, usinidanganye. Isije mkawa mmegombana kwa ajili ya Range Rover kudanganya ni mpira.
Hamna shangazi. Mimi nijua unajua kwamba Sofia anacheza mpira.
Jamani, kwaherini. Salome, nitakuja kuchukua siku nyingine hela za mchango.
Haya.
Ngoja niwahi huko nyumbani nikaujue ukweli kuhusu Sofia kucheza mpira.
Haya. Upendo, hebu nieleze. Kuna jambo lolote ambalo unahitaji kujua kutoka kwako?
Hamna kitu shangazi.
Upendo, usinidanganye. Sitaki kuja kupata lawama kwa baba yako. Eh? Ukipatwa na jambo baya mimi nitalaumiwa. Baba yako ameniamini akaniachia wewe nikulee kama binti yangu. Kuwa mwangalifu mwanangu.
Nakuahidi shangazi, sitafanya kitu chochote kibaya.
Kweli?
Yeah.
Haya, nenda wani ukawashe moto.
Sofia! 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 Njoo. Njoo nakwambia. Mimi ni mtoto mwenzio. Umeanza lini kunidanganya? Umeniambia mmegombana na Upendo kwa ajili ya kushushwa kwenye gari. Kumbe ni kwa ajili ya mpira.
Nani kasema mimi nacheza mpira?
Upendo ameniambia. Umemsingizia mtoto wa watu maneno ya kikubwa. Nimemlaumu bure maskini wa Mungu.
Ni kweli mama. Kashushwa na mwanaume ndio chanzo cha ugomvi wetu.
Hiyo mimi hainihusu. Unataka kutuumbua, si ndio? Mtoto mjeuri wewe. Sitaki kusikia ukicheza mpira tena.
Samahani mama, lakini napenda mpira wa miguu.
We mtoto vipi wewe? Kwanza sio vizuri mtoto wa kike kucheza mpira wa miguu. Unadhani mzee Kiko akijua kama wewe unacheza mpira itakuwaje? Unataka kuniharibia mipango yangu eh? Unataka kuniharibia mipango yangu? Hivi unajua tuna wakati mgumu sana hapa nyumbani? Eh?
Mama, huwezi jua, wanaweza kumchagua Waridi. Kutakuwa na tatizo gani mimi kuendelea na mpira wa miguu?
Na wakikuchagua wewe, unataka tuipoteze hiyo nafasi? Unataka tuipoteze hiyo nafasi? Sitaki kusikia unacheza mpira. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Mama, niache nicheze. Nafanya vizuri kwenye timu yetu.
Sofia, una masikio unanisikia? Iwe mwanzo na mwisho kucheza mpira. Nenda jikoni ukamsaidia dada yako kupika chakula. Sofia, ungeishi kama dada yako Waridi anavyoishi, ningeishi kwa raha sana hapa duniani. Ningeishi kwa raha. Nenda jikoni.
Mwalimu Ito. Shikamoo Mwalimu Ito.
Ah, Sofia, marahaba.
Samahani mwalimu. Mimi leo sitokuja kufanya mazoezi uwanjani.
Kwa nini? Una matatizo?
Mama amejua kuwa nacheza mpira na kanikataza nisicheze.
Kwa nini amekukataza usicheze mpira? Au anaogopa kwamba utafeli masomo yako? Lakini mimi naona uko makini sana na shule.
Sio hivyo. Anadhani nikicheza mpira sitaolewa.
Na wewe je, unaamini hivyo?
Hapana, siamini hivyo. Ila mama yangu hataniruhusu nicheze mpira tena.
Nasikitika sana. Tutakukosa kwenye timu, lakini hakuna namna. Ni vizuri usikilize mama yako anachotaka.
Asante mwalimu. Mimi nitaimiss timu pia.
Sasa tusikilizane jamani. Hii ndio mechi yenu ya kwanza. Mpaka sasa mmejitahidi sana. Mshinde msishinde, kwangu mimi bado mnabaki kuwa wachezaji wazuri. Nawatakia kila la heri.
Amka!
Ushindi!
Kama hatuna timu.
Timu ipo, timu ipo.
Endeleeni tu.
Piga kwa nguvu hapo. Wewe mkabe huyo. Kaba.
Angalia mambo gani unafanya. Ongei na mabeki, Upendo, ongei na mabeki.
Mmejitahidi sana, eh? Mmecheza vizuri. Mpaka sasa hivi 2-1.
Upande wa mashambulizi umekwama mwalimu.
Ya, ndio ni bahati mbaya Sofia hawezi kucheza leo.
Kwa nini?
Muulize mwenyewe. Sasa Zena, hakikisha unapanda upande huo wa
Sofia, nisubirie.
Kwani hutaki kucheza?
Nadhani jibu unalo. Umefurahi sasa kuona sipo katika timu tena, eh?
Kwa hiyo uchezi kwa sababu nilivyomwambia mamako?
Sio kwa sababu umemwambia mamangu. Sipendi kucheza na wewe.
Warembo hamjambo.
Sofia, mambo vipi?
Poa.
Mbona kucheza leo? Mpaka mmefungwa 4-1. Au unaumwa?
Atakuwa kwenye siku zake huyo. Sikia. Hiki ndio kitu mnachukia kila siku kwa sababu kucheza mpira miguu ovyo. Si mnaona?
Ina maana wewe hujaumia hata kidogo kuona sijacheza leo? Wakati unajua fika mimi ni mchezaji mzuri.
Haijaniuma hata kidogo. Tena nakushauri nenda nyumbani kwenu kabla hujachafua nguo zako hizo.
Mama kaniambia amesikia unacheza mpira.
Sitaki kuzungumzia swala hilo.
Lakini sio mimi niliyemwambia.
Najua Upendo ndo kamwambia.
Upendo? Mimi nilidhani ninyi ni marafiki wapenzi.
Ndio ilivyo.
Sikia mdogo wangu Sofia, nikwambie. Ni vigumu kufuata kila mama anavyotaka. Wakati mwingine unatakiwa ufanye wewe mwenyewe unavyopenda. Usikubali kuwa mtumwa wa mtu mwingine.
Hey, yeah, hey, yeah. Hey, yeah, hey, yeah. Oh, yo, yo, oh, yo, yo. Oh, yo, yo, oh, yo, yo. Hey, yeah. Oh, yo, yo, oh, yo, yo.
Jamani, wekeni mawazo yenu kwenye mazoezi, mnaweza kushinda.
Mbona ajali?
Alijua hatuwezi kushinda, hata mimi siwezi tena kucheza mechi nyingine. Maana sisi kila siku ni kufungwa tu.
Nyinyi mnaongea nini?
Kuhusu kufungwa Pendo.
Bila Sofia hatuwezi kucheza. Hatuna mshambuliaji.
Tuweza kushinda bila Sofia bana.
Hatuwezi. Mimi mechi nyingine ikija, tukifungwa tena najitoa kwenye timu.
Upendo, Neema, Pati, acheni porojo. Mnatoka kwenye mstari.
Mwalimu, nakuomba mara moja.
Usijali. Sema Sofia.
Nimeongea na mama jana usiku. Nimemshawishi aniruhusu kucheza tena mpira.
Kweli?
Ni kweli. Amejisikia vibaya kunikataza kitu ambacho nakipenda. Hivyo ameniruhusu nicheze.
Hii ni habari njema. Nyie, hebu njooni mara moja. Jamani, Sofia amerudi tena kwenye timu. Tuendelee na mazoezi, tuweke mawazo yetu yote kwenye mpira. Sawa jamani?